The hand of the Lord was upon me, and carried me out in the spirit of the Lord, and set me down in the midst of the valley, which was full of bones, and caused me to pass by them round about, and behold, there were very many in the open valley, and lo, they were very dry. Very dry. And he said unto me, Son of man, can these bones live? And I answered, O Lord God, thou knowest. Again he said unto me, Prophesy upon these bones, and say unto them, O ye dry bones, hear the word of the Lord. Thus says the Lord God unto these bones, Behold, I will cause breath to enter into you, and you shall live. Can you say, and I shall live? Again. Again. And I will raise sinews upon you, and will bring you flesh upon you, and cover you with skin, and put breath in you, and you shall live, and you shall know that I am the Lord. So I prophesied as I was commanded, and I said, as I prophesied, there was a noise, and behold, a shaking, and the bones came together, bone to his bone. And when I beheld, lo, the sinews and the flesh came up upon them, and the skin covered them above, but there was no breath in them. Then said he unto me, Prophesy unto the wind, prophesy, son of man, and say to the wind, Thus says the Lord God, Come from the four winds, O breath, and breathe upon these slain, that they may live. So I prophesied as he commanded me, and the breath came into them, and they lived. Can you say, and they lived? Again. And stood up upon their feet, and an exceeding great army. Then he said unto me, Son of man, these bones are the whole house of Israel. Behold, they say, our bones are dried, and our hope is lost. We are cut off for our parts. Therefore, prophesy and say unto them, Thus says the Lord God, Behold, O my people, I'll open graves and cause you to come up out of your graves and bring you into the land of Israel. And you shall know that I am the Lord when I have opened your graves, O my people, and brought you up out of your graves. And shall put my spirit in you, and you shall live, and I shall praise you in your own land. Then shall you know that I, the Lord, have spoken it and performed it, says the Lord. And that is the reading of the word of God.
Na hilo ndilo neno la Bwana.
Can we say, may the name of the Lord be praised?
The name of the Lord be praised.
Get seated.
Tuketi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord again.
Bwana asifiwe tena.
Today I want to speak to us about a God, that God is the breath of our lives.
Leo nataka tukazungumze kuhusu ya kwamba Mungu ndiye pumzi ya uhai wetu.
God is the breath of our lives.
Mungu ni pumzi ya uhai wetu.
In one of the verses that we have read, the prophet is told by God, call upon the weeds from all corners and let the breath come upon these bones and they shall live.
Mojawapo ya mistari ambayo tumesoma, nabii anaambiwa na Mungu ya kwamba itisha pepo kutoka pande zote na ndiposa uhai ukafikie mifupa hii.
Dancing and moving around,
Wakati napoona miti ikicheza na ikiondoka pande na pande,
I'm convinced beyond any shadow of doubt
ninahimizika bila tashwishi yoyote
that that is the breath of God.
ya kwamba hiyo ni pumzi ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you have no breath, you are dead.
Kama wewe hauna pumzi, basi wewe umekufa,
Because the air we breathe in and out is the breath of God.
kwa sababu hewa tunayoipumua ndani na nje ni pumzi ya Mungu.
When that stops, we say this person is dead.
Wakati inapoondoka, basi tunasema huyu mtu ameondoka ama amekufa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The verses that we have read are coming from one of the most strangest books.
Mistari ambayo tumesoma inatokana na mojawapo ya vitabu ambazo ni za kushangaza ama ni ngumu.
Because when I look at the book of Ezekiel, I find it very strange.
Ni kwa sababu ninapoangalia kitabu cha Ezekieli naiona ikiwa ya kushangaza sana.
When you look at chapter 1, it says it starts by when the heavens opens. He's in a particular place and the heavens opens and he sees the vision of God and what was happening in heaven.
Katika mwanzo wa kitabu hicho ako mahali huyu Ezekieli na anaona mbingu linafunguka na anaona kile kinachotendeka pale mbinguni.
And you see, seeing the visions of God and seeing what is happening in heaven, you must be a very particular beloved person by God.
Na ukiona kana mtu ambaye anafunguliwa mbinguni na kuona biashara inayoendelea pale mbinguni, lazima uwe mtu ambaye anapendeka sana na Mungu.
And so this valley of dry bones coming to life captures the imagination of a man beyond what we can really imagine.
Kwa hivyo bonde hili ambalo limejaa mifupa ambayo imekauka, basi inalete matafakari ambayo imezidi mawazo ya mwanadamu.
You know, dry bones coming to life.
Unajua haya mifupa mikavu ikiwa na uhai.
And the scripture says that bone came to its own bone.
Na Biblia inasema, maandiko yanatuambia ya kwamba mfupa ulirudia mfupa mwenzake.
We don't know how these men have died. No, the cause of the death of these people.
Hatukujua kilichosababisha kifo cha hawa watu.
But I thank God because it said it's a vision that he saw.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu anasema ilikuwa ni maono.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so this vision of dry bones coming to life, taking on flesh and blood and breath, has not only stimulated, theologians and preachers, but every other people within the world, the artists and the composers, to speak and preach and sing about the dry bones.
Na kwa hivyo tendo hili la mifupa mikavu kupata nyama na kupata uhai na kuanza kuishi, basi limeweza kuwekeza mawazo kwa wasomi na kufikiria kile ambacho kilichotendeka.
But more, this vision speaks, or this prophecy speaks, the interpretation of it speaks about the resurrection of the nation of Israel. And as equally direct prophecy of the resurrection of individual human beings.
Na basi tafsiri kamili ya ndoto hii ni kule kufufuo ama ufufuo tena wa wana wa Israeli, na pia inaelezea ama inaonyesha jinsi mwanadamu anavyoweza kufufuliwa.
Even when we are alive, there are dry bones in our lives
Hata tunapoishi basi kuna mifupa ambayo ni mikavu katika maisha yetu ambayo inataka ama inahitajika kufufuliwa.
that needs to be resurrected. And so the book of Ezekiel was written after the defeat of the southern kingdom of Judah by the Babylonians, that is what you see.
Na kwa hivyo kitabu hiki kiliandikwa wakati Israeli la kusini ilipokuwa imeshindwa na Wababiloni,
And the northern kingdom had already ceased to exist.
na ufalme ule wa kaskazini ulikuwa tayari umeondolewa.
And what we see is that the Assyrian Empire had defeated the northern some 130 years earlier.
Na tunaona ya kwamba Waasiria walikuwa wameshinda kama miaka 130 ambayo ilikuwa imepita.
And so at this time when the book of Ezekiel is being written, is the time for the judgment of the people of Judah or the nation of Judah.
Na kwa hivyo kitabu hiki kilipokuwa kinaandikwa ilikuwa ni wakati wa hukumu ya taifa la Yuda.
Let us ask ourselves what was happening.
Wacha tujiulize nini kilichokuwa kinatendeka.
We know that Solomon, David's son, was the third king of Israel.
Tunajua ya kwamba Suleimani ambaye alikuwa ni mwana wa Daudi alikuwa ni rais ama ni mfalme wa tatu katika wana wa taifa la Israeli.
After he died, there was a revolt And almost there was about to have a civil war in the region.
Na wakati alipokufa basi kulitaka kutokea vita katika eneo lile lote.
But God intervened, and that revolt did not result into war.
Na lakini Mungu aliweza kuingilia kati na basi ile mambo haikuweza kuleta vita.
But this nation was divided into two.
Lakini taifa hili liliweza kugawanywa mara mbili.
And what we know from history is that these nations, the northern kingdom and the southern kingdom, they never came together
Na kile tunavyojua kutoka kwa historia ni kwamba taifa hizi mbili ama maeneo haya mawili, kusini na kaskazini, hazijawahi kuja pamoja baada ya mgawanyo ule.
after that division. And so when we talk about the nation of Israel,
Na kwa hivyo tunapozungumza kuhusu taifa la Israeli,
this nation of Israel is not the same as it used to be then.
na hili taifa haliko vile lilivyo wakati ule wa mwanzo.
Because at one point the northern kingdom lasted around 10 years,
Na kuna kipindi ambacho wana wa Israeli ama taifa hili la Israeli lilikaa kama miaka ya 120, miaka 210.
210. And all these kings that ruled kingdom, none of them honored God.
Na hao wote ama wafalme wote ambao walikuwa katika taifa hili la kaskazini, hakuna yeyote aliweza kumtuma ama kumheshimu Mungu.
When you read the book of Samuel, 1 Samuel, 2 Samuel, read 1 Kings and 2 Kings, you will see it is written, and King so and so ruled for these years, he died and was... King so and so ruled for these years, he died and was gathered together with his fathers. But one of the things that is always said, he did evil before the eyes of God.
Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza na Wafalme pia utaona ya kwamba imeandikwa ya kwamba mfalme huyu akatawala miaka hii, na kile kitu ambacho kinachotajwa hapo ni kwamba alipokufa ama alipoondoka, basi hakuwa amewahi kutenda mapenzi ya Mungu katika taifa lile.
Let me tell us this afternoon.
Wacha tujiambie dhuhuri ya leo,
These are nations that are represented in this house.
hizi ni taifa ambazo zimewakilishwa katika nyumba hii.
Each one of us carries his own nation.
Kila mmoja wetu amebeba taifa lake.
When you do evil before the eyes of God,
Unapofanya dhambi mbele za Mungu,
a time may come when you will never be remembered. Your nation will never be remembered.
kuna wakati utafika ya kwamba taifa lako halitawahi kukumbukwa.
And I'm not talking about the nation of Kenya.
Na siongelei kuhusu taifa la Kenya,
I'm talking about my nation, the nation of Njau Gichira.
ninazungumzia kuhusu taifa langu, taifa la Jaukira.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The nation that is composed of myself, my wife, my daughter, my sons, and my grandchildren.
Taifa ambalo limejumulisha mimi, mke wangu, watoto wangu na pia wajukuu wangu.
If you do evil before the eyes of God,
Kama ukifanya dhambi mbele za Mungu,
one of the days will come, you'll be gathered with your fathers.
siku itafika ambapo wewe utaenda kulala na mababu zako, na wakati maisha yataendelea.
But as time goes, your name, probably, your name may never be repeated. And I'm using the word probably because you can change that situation.
Natumia jina hili labda kwa sababu unaweza kubadilisha, labda hautawahi kumbukwa.
What will happen?
Itatendeka nini?
We read that the southern kingdom, Judah, had 9 kings out of total of 20 who walked after the Lord.
Tunasoma Yuda, katika maisha ya Yuda kuna wafalme 9 ambao walitembea katika kanuni za Mungu.
And out of these 20 kings, only 9 who walked with the Lord, but God sustained Judah because the 9 kings walked with him.
Katika wafalme 20 waliotawala Yuda, hawa 9 tu ndio waliofuata kanuni za Mungu, lakini Mungu aliokoa Yuda kwa sababu ya hawa 9.
But the northern kingdom was completely destroyed and ceased to exist again.
Lakini ufalme wa kaskazini uliweza kuharibiwa na hata haukuishi tena.
But even after these people, God had mercy on them because the 9 kings walked with them.
Again, these people of Israel, of the kingdom of Judah, they continued to do evil before God.
Na hata baada ya Mungu kuwa na huruma na watu hawa wa Yuda kwa sababu ya wale wafalme 9 waliofuata Mungu, hawa watu waliendelea kutenda dhambi mbele ya macho ya Mungu.
And so the time for judgment came.
Na kwa hivyo wakati wa hukumu ukafika.
People of Judah were God's chosen people.
Watu wa Yuda walikuwa watu wamechaguliwa na Mungu.
They lived among the pagans of the day,
Waliweza kuishi katikati ya watu wasioamini,
but they lived their life worse than the pagans.
lakini waliishi maisha zaidi ya wale ambao walikuwa hawamwamini Mungu.
And so because of that, they became worse, and God sent his prophets.
Na kwa hivyo wakaendelea kuwa zaidi wabaya zaidi mpaka Mungu akatuma nabii wake.
And this prophet was passionate in what God had called him to do.
Na huyu nabii alikuwa anapendezwa sana na kile ambacho Mungu amemuitia kukifanya.
He may not have been famous just like many other prophets,
Labda hakujulikana sana kama manabii wengine,
but he came to them and spoke to them by saying,
lakini alikuja kwao na akazungumza kwao akawaambia,
"Thus says the Lord."
Bwana asema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Thus says the Lord.
Bwana asema.
We as men of God today,
Sisi kama watu ama watumishi wa Mungu leo
we stand at the altar of the Lord to proclaim, "Thus says the Lord."
tunasimama katika madhabahu ya Bwana na tunawaambia kile Bwana anavyosema.
We need to be watchful of our lives.
Tunahitaji kuwa waangalifu katika maisha yetu, jinsi tunavyojiendesha maisha yetu,
The way we conduct ourselves, the way we move on with our lives,
jinsi tunavyoendelea katika maisha, jinsi tunavyofanya mambo, jinsi tunavyohusiana na watu wengine.
the way we do things, the way we relate with other people. If you are not walking in the ways of the Lord,
Kama wewe hautembei katika njia za Mungu,
let me include myself in this.
wacha pia nijiweke hapo tu.
If we are walking, we are not walking in the ways of the Lord.
Kama hatutembei katika njia za Mungu, siku inaweza kufika.
A time may come, praise the Lord, that God says enough is enough.
Bwana asifiwe. Wakati Mungu atasema yatosha.
I know sermons, popular sermons, where we tell you get rich, and I want you to get rich.
Na najua kwamba kuna mafundisho ambayo yanajulikana sana wakati tunawaambia basi utatajirika, na mimi nataka mtajirike.
Amen.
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 I want you to do well in life.
Nataka mkawe na maisha mazuri.
But I have to tell you and proclaim this,
Lakini lazima niwaambie na nitangaze hii.
that there are situations in our lives that we have to stop. There are things in our lives that we have to stop.
Ni kwa sababu lazima kuna mambo ambayo tunafaa kuyasimamisha ama kuyaacha katika maisha yetu.
When the prophets came to speak to the people of Judah,
Wakati nabii alikuja kuzungumzia watu wa Yuda,
he spoke about corruption, about wickedness, about sinfulness.
alizungumza kuhusu dhambi, anazungumza kuhusu kutenda mambo vibaya.
And he exhorted the people to be, to purity, to be pure, to be holy, to be godly.
Na akawainua watu akawaambia wawe wasafi, wawe watakatifu mbele za Mungu.
And because of this, the prophets were being persecuted when they speak this to the people.
Na kwa sababu ya hiyo nabii aliweza kuondolewa kwa sababu aliongelesha watu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Those things that they were speaking then,
Zile vitu ambazo walikuwa wanazungumza wakati ule,
those things that Hezekiah spoke against,
zile vitu ambazo Ezekieli alizungumza dhidi yake, je, zinatendeka leo?
are they happening today? Are they in our midst?
Je, ziko katikati yetu?
Let me take two case studies.
Wacha niangalie mambo mawili muhimu.
I'll take our beloved country, Kenya.
Nitaangalia nchi yetu Kenya.
Kenya is a beloved country.
Kenya ni nchi ya kupendeza.
God loves Kenya.
Mungu anaipenda Kenya.
When our politicians sin against the community, against the citizens of this nation,
Wakati wanasiasa wanatenda dhambi kwa watu wa nchi hii,
and they tell us to kill one another as we did sometimes back,
na wanatuambia tuuane, Tuuane sisi kwa sisi kama jinsi tulivyofanya wakati fulani, wakati wa uchaguzi.
during the elections. And that is what they are preparing us to do again.
Na hivyo ndivyo wanajaribu kujaribu kufanya tena.
Can you see that spirit?
Unaona hiyo roho?
The whole world attentions, the superpowers, the United Nations turns to Kenya to make sure that we are at peace.
Na usimamizi wa mataifa yote wanaangalia Kenya kuona ya kwamba tuko na amani.
The other case study I will look at is America, the superpower.
Jambo lingine ambalo nitaangalia ni Amerika ambao ndiye yenye nguvu sana.
And so you can tell Kenya is equal to America.
Na kwa hivyo utasema ya kwamba Kenya iko sawasawa na Amerika.
We are loved by God.
Tunapendwa na Mungu.
So what happens?
Kwa hivyo ni nini kinatendeka?
We may sit here and talk about the sinful nature of the people of Judah, of the Israelites.
Tunaweza kuketi hapa na tukazungumzia kuhusu dhambi ya wana wa Yuda, wana wa Israeli.
They did this, they did that, they killed and all that.
Walifanya hii, wakafanya hii, wakaua ama vile vingine.
But the similarities are the same on what is happening.
Lakini inadhihirika wazi mambo ni sawasawa kama vile ilivyo.
The nation of Israel ignored its poor.
Na wana wa Israeli hawakushughulikia maskini wao.
Is it happening here in our country?
Je, inatendeka hapa katika nchi yetu?
The poor continues being poor.
Na maskini wanaendelea kuwa maskini, na wale matajiri wanaendelea kuwa matajiri.
The rich continues being rich. They take loans from international organizations, come squander the money, but who is paying those loans is the poor.
Wanachukua zile mikopo kutoka mataifa mengine, wanakuja wanayatumia vibaya, na nani wanalipa hiyo mikopo? Ni maskini.
Taxes in this country are very high.
Ushuru umekuwa wa juu zaidi katika nchi hii,
Everything has, expenses have gone up.
na matumizi yamekuwa ya juu zaidi.
But I thank God because He's not like our central bank.
Na nashukuru Mungu kwa sababu yeye sio kama wa Benki Kuu ya Kenya.
And even if things become too hard, we are going to live because the word of God says you are going to live.
Na kama mambo hata yakiwa magumu, tutaendelea kuishi, maana neno la Mungu linasema wewe utaendelea kuishi.
Say, I am going to live.
I am going to live.
Again.
I am going to live.
Again.
I am going to live.
This week it was declared that the country's recession, the economic recession is so high than 20 years ago.
Na juma hili kulitangazwa ya kwamba uchumi wa nchi hii umekuwa wa juu sana, ama umekuwa wa chini sana.
Wa chini.
Maisha ya mwananchi yamekuwa juu sana kama miaka 20 iliyopita.
Imekuwa chini.
Imekuwa chini.
Mfumuko, mfumuko. Yaitwa mfumuko.
Mfumuko. Waswahili wasema mfumuko.
Praise the Lord.
Amen.
But it does not matter, even if it is, whatever it happens, we are going to live because the breath of God is upon us.
Kwa hivyo haijalishi nini kinatendeka, tutaendelea kuishi kwa sababu pumzi ya Mungu ii ndani yetu.
The leadership of the day have forgotten the poor.
Na viongozi wa saa hizi wamesahau maskini.
Taxes are high.
Ushuru umekuwa juu.
More burden is coming in form of BBI.
Na mizigo mikubwa inaendelea kukuja kwa njia ya BBI.
You can imagine how women representatives you are going to put in parliament, in Senate, in county assemblies.
Unajua ni wanawake wangapi ambao wanaingia katika mabunge zetu?
I have no problem with women getting to parliament on the assemblies.
Sina tashwishi ama sina haja ama sikatai kwamba wanawake ni vizuri waingie katika mabunge zetu.
And we cannot say that the political atmosphere is not conducive for women to be elected.
Na sisemi ya kwamba kisiasa sio hatuna uzuri wa wanawake kuingia katika bunge.
Let the women gang together and elect and choose their fellow women.
Wacha wanawake wakakusanyike na wakachague wanawake wenzao.
So BBI is coming, very expensive.
BBI inakuja na ni ya gharama mno.
And I ask Myself, what has happened with our constitution?
Na najiuliza ile katiba yetu nini kimetendeka?
For 10 years, why haven't they implemented the current constitution that we have?
Na kwa miaka 10 kwa nini hawajaifanyia kazi katiba ambayo tuko nayo?
The counties are going to be given 35% of GDP, I don't know what you call it.
Counties wataweza kupewa hizo pesa ambazo ni asilimia 35.
Yet 15% they have not been given properly, the 15%.
Na ile asilimia 15 ambayo ilipitishwa hawajawahi kupewa vizuri.
Where is this government going to get the 35% where they have not been able to get the 15%?
Basi watapata wapi hizi 35 ambayo hawakupata 15?
The government has forgotten about its people.
Na serikali imesahau watu wake binafsi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The other problem that we are experiencing is sexual immorality.
Shida nyingine ambayo tunapata ni ile mambo ya usherati.
Our politicians are dying because of the blue pills.
Na wanasiasa wetu wengi wamekufa kwa sababu ya hizo tembe.
They want to show that they are macho men.
Wanataka kuonyesha jinsi walivyo na nguvu.
To whom are you trying to impress?
Ni nani unataka kuonyesha
That you are strong, that you are a man.
ya kwamba wewe ni mwanaume?
If you have no power, remain so, accept I don't have power.
Kama una nguvu baki pale na useme sina.
Amen.
Amen.
I think it's as simple as that.
Ni ya urahisi hivyo.
If you have no power, say I have no power.
Kubali yaishe.
Turn to traditional foods.
Enda ukule chakula za msingi.
Well, mama, help your men.
Wasaidieni waume zenu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Is this Injili? Yes, it is gospel.
Hii ni injili, ndio. Ni injili kabisa.
A lot of things are happening in our nation. Too many dry bones.
Kuna mambo mengi yanayotendeka katika nchi yetu, mifupa mikavu imejaa nchini.
We have stopped being pure. Parents advocating that their daughters should take family planning. What are you planning? And you don't have a child. You don't have a family.
Tumekuwa na kutokuwa na utakatifu, na hata wazazi wameanza kueleza wasichana wao waanze kupanga uzazi. Unapangia nini na hauna?
If you go to pharmacies on Mondays and over the weekends and over the holidays, the sales increases every morning because of the morning pills.
Na ukienda katika maduka za madawa unakuta ya kwamba wanauza sana, kwa sababu kila Jumatatu unakuta wanahesabu hesabu nzuri kwa sababu ya zile zinaitwa tembe za.
My question is,
Swali langu ni, unapanga nini wewe?
what are you planning? Why take the pills? Why don't you just allow that child to grow? You went for the child, let the child grow.
Wewe unachukua, unapangia nini? Kama ulitaka, uliendea huo mtoto, basi uache akue.
Amen.
Amen.
You feel you are woman enough?
Unasikia kwamba wewe ni mwanamke wa kutosha
And you have gone for that?
na umeendea hiyo,
Then allow whatever comes in grow.
basi wacha kile kilichoingia kikue.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I'm talking to the board. And Pastor, you support this.
Na mchungaji utaweza kusimama na hii.
If you are woman enough,
Kama wewe ni mwanamke wa kutosha,
amen, that is what you feel,
hivyo ndivyo unafikiria ama unahisi,
and you go for that young man,
uendee huyo kijana na yeye si mume wako.
and he is not your husband. Amen.
Amen.
When you want to get married,
Wakati utakapotaka kuolewa,
we shall not only ask for HIV test,
hatutaitisha tu ile cheti ya kudhibitisha ya kwamba uko sawa kuhusu ukimwi.
we shall also ask for pregnancy test.
Tutauliza pia kama uko na mimba.
Silence. Amen.
Amen.
Don't do the adult things when you are not yet there.
Usifanye mambo ya utu uzima kama hujafika hapo.
Is this clear?
Hii inasikika vizuri?
I have conducted some few weddings with pregnant girls.
Nimefanya maharusi kadhaa ya wasichana ambao tayari walikuwa na mimba.
I'm not going to do that again.
Sifanyi hivyo tena.
You get pregnant,
Ukiwa na mimba,
I get to know.
nijue tu.
You come, you want to get married, you want to rush me to conduct your wedding.
Unanyasa kunikimbiza niweze kufanya harusi yako.
I will tell you, let the child be born.
Nitakwambia wacha mtoto azaliwe kwanza.
After 3 months, come, we pray for you.
Baada ya miezi 3 tukuje tukuombee.
However, we are going to pray for you. You are now husband and wife, go stay together.
Sasa tutakuja tukuombee. Sasa wewe ni mume na mke, endeni mkaishi pamoja.
What you are doing now, it is not continue doing it for several months now till the child comes out, and then we are going to conduct a wedding for you.
Basi kile unachokitenda sasa, endelea kukitenda kwa miezi 7, na baadaye tutakuja kufanya harusi kwako.
But we are going to join two people who have been married together.
Lakini saa hizo tutakuwa tukishikanisha watu wawili ambao tayari wameoana.
Is it clear?
Hiyo ni wazi.
Is it clear?
Hiyo ni wazi.
Worship of the one true God had been replaced with a mass many gods and religions were added.
Na basi kuabudu Mungu mmoja kuliweza kubadilishwa na kuabudu miungu mingi.
And that is what we do. We replace the one more God and exalt many other gods.
Na hivyo ndivyo tunavyofanya, tunamuondoa yule Mungu wa kweli na tunaweka miungu mingine.
We exalt the God of money.
Tunainua miungu ya pesa, miungu ya uasherati,
We exalt the God of sexuality. We exalt the God of corruption
tunainua miungu ya ufisadi, asante,
at the expense of the real God.
na tukamwacha Mungu kando.
Let me give you a little statistics in America.
Wacha nikupatie mahesabu kidogo tu pale ya pale Marekani.
Over 40,000 babies on the altar of convenience are killed in America.
Watoto ama vijitoto 40,000 wanakufa kila siku.
This is a 2020-2016 survey.
Hii ilikuwa imeweza kuangaliwa mwaka 2016.
Every day in the United States, 4,000 abortions are performed. Every day.
Kila siku kuafya mimba 4,000 kunatendeka pale Marekani.
184 from the white women,
184 kutoka kwa wanawake weupe ama wazungu,
543 from black women.
na 543 kutoka kwa watu weusi,
Out of 1,000 women, blacks, 543 abortions in a day.
kutoka kwa wanawake 1,000 weusi, basi 543 kwa siku moja wana afya mimba.
The blacks compose about 13% in America.
13% ya Amerika ni weusi.
So that 7% of all the children killed in America in abortion are blacks.
Kwa hivyo 37% pale Marekani wanaokufa basi ni weusi.
In the last 36 years, over 17 million black babies have died in the abortion mills. I call that genocide.
Na basi kwa miaka 20 iliyopita, miaka 36 iliyopita,
36. 17 million.
watoto milioni 17 wanakufa kwa njia ya kuafya mimba.
Here in Kenya, we have several clinics coming up to conduct abortions.
Hapa Kenya tuko na clinics kubwa nyingi sana ambazo zinakuja ndiposa ziweze kusaidia katika kuafya mimba.
One of them is well known. It is here in Eastleigh, Marie Stopes.
Na moja inajulikana sana iko hapa Eastleigh ambayo inaitwa Maria Stopes,
Killing of innocent children.
ikiua watoto wasiokuwa na shida.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The vice president of the US, Harris Kamala, Harris, recently she said that a woman has a liberty, has the right to abort a child or their children up to the point of birth.
Rais ama mdogo wa rais pale Marekani Kamala alisema ya kwamba juzi Ya kwamba unaweza ama umeruhusiwa kuafya mimba mpaka kiwango cha pale unapoenda kuzaa.
That's sin. That's terrible.
Hiyo ni dhambi, ni ya kushangaza.
And so, in our lives,
Kwa hivyo katika maisha yetu
if we don't speak the breath of life in our situations, some of these things are going to continue.
tusipozungumza pumzi ya Mungu katika hali zetu, haya mambo yatatendeka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How I pray for my children.
Jinsi ninavyoombea watoto wangu,
How I pray that all of us pray for our children.
vile ninavyoomba ya kwamba sisi wote tuombee watoto wetu
And speak the breath of life in them.
na tuzungumze uhai ndani yao,
And the breath of life is Jesus Christ.
na pumzi ya uhai ni Yesu Kristo.
Speak to the dry bones in their lives.
Zungumza kuhusu kwa mifupa mikavu katika maisha yako.
Speak to the dry bones in our lives.
Zungumzia mifupa mikavu ndani ya maisha yetu.
God asked Ezekiel, can these bones live?
Mungu akamuuliza Ezekieli, hii mifupa inaweza kuishi?
And Ezekiel looked at him.
Ezekieli akamuuliza, akamwangalia.
Because they in conversation, probably he looked up because he could hear the voice.
Na kwa sababu walikuwa na mazungumzo, na labda aliangalia juu kwa sababu angesikia sauti.
And he said, I think, God, you are not going to trick me with this.
Labda alisema Mungu hauta nini kwa sababu kwa hii.
You are the giver of life.
Wewe ndio unapeana maisha.
So he told him, only you who knows.
Kwa hivyo akamwambia wewe tu ndiye unajua.
And then he was commanded what to do.
Na kwa hivyo alishauriwa vile atakavyofanya.
Then if I am the one who knows,
Na kwa hivyo basi kama ni mimi najua,
then call the winds from the four corners.
basi ita upepo kutoka kona zote.
Praise the Lord.
Amen.
Do you have a situation that is dead in your life?
Je, kuna hali ambayo imekufa katika maisha yako?
Any situation that is dead in your life.
Ama hali yoyote imekufa katika maisha yako?
There are things that you feel I want to stop, but it is not easy to stop.
Kuna mambo ambayo unasema unataka yasimame, lakini hayasimami.
These things are making your life dry.
Mambo haya yanafanya maisha yako yakawa makavu.
God is commanding the breath of life in that situation.
Mungu anaamuru upumzi ya uhai katika hali hiyo.
You know, our God is a merciful God.
Unajua Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma.
He's a God of mercy.
Yeye ni Mungu mwenye huruma.
He's a gracious God.
Yeye ni wa neema nyingi.
Yes, he will judge sin,
Yeye atahukumu dhambi, lakini pia atasamehe dhambi.
but he will also forgive sin. He will forgive the woman who aborted the baby,
Aliweza kusamehe yule ambaye aliafya mimba,
and he will lift that woman to a higher level.
na atamuinua huyo mwanamke.
He will forgive the young man who did that,
Ataweza kumsamehe yule aliyefanya hivyo kijana,
and he will lift him in a high level.
ataweza kumuinua kwenye kiwango kingine.
He will lift the person who stole,
Ataweza kumuinua yule aliyeiba,
and he will lift him in a high level.
atamuinua katika kiwango kingine.
It does not matter the situations, the circumstances that we find ourselves in.
Haijalishi ile hali ambayo tunajikuta kwayo.
God is promising that he will provide new life for his people.
Mungu anaahidi ya kwamba atatupatia maisha mapya.
Most of us this morning,
Watu wengi hapa asubuhi ya leo, na ukweli ukijulikana,
if truth be known, are living in our own valley of dry bones.
wanaishi katika lile bonde lao la mifupa mikavu.
We are desperate and in need of resurrected life.
Tunahitaji sana kule kufufuliwa kwa maisha.
Do you need that?
Je, unahisi kwamba unahitaji hiyo?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do you want your life to be resurrected?
Je, unahitaji maisha yako yaweze kufufuliwa tena?
What kind of a valley are you in?
Wewe uko katika bonde gani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God says he's going to get you out of that valley.
Mungu anasema ataenda kukutoa kutoka kwa bonde hilo.
This message, I can't finish it, but let me say this.
Wacha niseme hivi kwa sababu za ujumbe huu.
In verse 1 to 3,
Kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu.
being a prophet of God was not very comfortable.
Kuwa nabii wa Mungu haikuwa ya kuridhisha sana.
But I want to say this.
Lakini wacha nikwambie,
Listen to the voice of God.
sikiza sauti ya Mungu vile anavyosema.
What he said. God will speak through his servants so that you can be transformed, you can be changed.
Mungu atazungumza kupitia kwa watu wake ama kwa watumishi wake, ndiposa wewe ukabadilishwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible in Hebrew 11:7-38
Biblia katika Waibrania 11:37-38
talks about what the prophets went through because of speaking the truth of God.
inazungumzia kile ambacho nabii alipitia kwa sababu ya kuzungumza ukweli wa Mungu,
But he speaks that word for our sake.
lakini alizungumza maneno hayo kwa niaba yetu ama kwa ajili yetu.
And so when I sit down here and listen to the pastor,
Na wakati napoketi hapa na kusikiza mchungaji,
one thing for sure I know.
jambo moja ambalo nalojua
If I hearken to the voice of the prophecy that is in her,
na nikisikiza ule unabii ambao uko ndani yake,
my life will be changed.
maisha yangu yatabadilika.
The dry bones in my life will have flesh.
Mifupa iliyoko ndani yangu ambayo ni mikavu itakuwa na nyama,
The blood veins will start, no, the blood will start running in the veins.
mishipa itarudi na damu itaanza kupitia kwenye mishipa.
I'll have a transformational life,
Nitakuwa na maisha yaliyobadilika
and I'll never be the same again.
na sitabakia jinsi nilivyo tena.
Go to the very last slot.
Enda mpaka pale mwisho.
Verse 11 to verse 14.
11 hadi 14.
The Bible says, Then he said unto me, Son of man, these bones are the whole house of Israel. Behold, they say, our bones are dried and our hope is lost. We are cut off from our parts. Therefore prophesy and say unto them, Thus is the Lord God. Behold, O my people, I'll open your graves and cause you to come up out of your graves and bring you into the land of Israel. And you shall know that I am the Lord when I have opened your graves, O my people, and brought you up out of your graves, and shall put my spirit in you, and you shall live, and I shall praise you in your own land. Then shall you know that I, the Lord, have spoken it and performed it, says the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are closed in a grave.
Wewe umefunikwa katika kaburi.
Do you know one? No, there are people who are alive, but they are dead.
Kuna watu ambao wanaishi lakini wamekufa.
When you go home,
Ukienda nyumbani,
take your mirror.
enda uchukue kioo.
I believe every one of us have a mirror.
Najua kila mmoja wetu ana kioo.
Amen.
Amen.
I have a big mirror.
Mimi niko na kioo kikubwa.
Amen.
Amen.
And I have a small mirror.
Na niko na kakioo kengine kadogo ambaye ninaitumia
The one I used to shave. Praise the Lord. Look at yourself in that mirror
Jiangalie kwenye kioo hicho na ujiulize,
and ask yourself, am I dead or am I alive?
je, ninaishi ama nimekufa?
Today is the last Sunday of this month of January.
Leo ni Jumapili ya mwisho ya mwezi huu wa Januari.
We have been committing our issues before the Lord.
Tumekuwa tukipeana maisha yetu ama hali zetu kwa Mungu.
And when we step the first day of February,
Na wakati tunapoingia katika siku ya kwanza ya Februari, hapo ndipo tutakapoanza maisha yetu.
is when we are going to start our life. And the question is, are you going to start off your life while dead or when alive?
Swali ni je, tutaanza maisha yetu tukiwa tumekufa ama tukiwa hai?
Every head bowed down.
Tuinamishe nyuso zetu.
Hallelujah. God is telling Ezekiel, it doesn't matter that Judah is laying in tatters, the nation is dispersed, and the temple is destroyed.
Ambia Ezekieli, haijalishi hali ile Yuda iko.
God is telling Ezekiel, the Lord God is powerful enough to give life
Anamwambia Ezekieli ya kwamba Mungu akona uwezo wa kupatiana uhai kwa wale waliokufa.
to the dead. He will give life to dry bones.
Atapatia uhai mifupa mikavu.
God is the creator and your sustainer.
Mungu ndiye muumbaji na pia ndiye
He is more than powerful enough to give life to you.
akona nguvu za kukupatia uhai.
Do you want that life?
Je, unataka uhai huo?
Father, in Jesus' name, listen to the prayer of your people.
Amen. Hallelujah.
There are these dead situations in our lives. These dead, dry bones, oh God.
Oh, hallelujah. Tell God something. Tell God something about it.
Mwambie Mungu kitu.
Tell God something about it. Tell God about that situation right now in your life that you feel this is a dead situation in my life.
Mwambie. Yes, mwambie.
You have lived this long, you are not married, you want to get married.
Ambao
You have this long, you are educated, you don't have a job. That is a dead situation in your life. You don't have a job, you don't have money to spend, even to meet your basic needs.
mwambie Mungu hayo mambo ambayo yamekuwa makavu katika maisha yako, kazi ama ndoa, chochote kile jua kimekuwa kikavu maishani mwako, mwambie Bwana.
Tell God to come down for you right now.
Mwambie Bwana akashuke kwako sasa.
Tell God to come down for you right now.
Mwambie akashuke kwako sasa.
As we start this year, my God, I commit these brother children and your Father in the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
I declare, I decree, Almighty Father, the dead situations in their lives, oh God. Oh yes, that they receive life right now in the name of Jesus Christ. Father, you are the sustainer of our lives, oh God. You sustain our lives, oh my Father. You have never been defeated and you will never be defeated, oh God. Even when, Almighty Father, we go through difficulty, difficult issues, you're always there for us. You always come down for us, oh God. I commit us unto you, Almighty Father, in the name of Jesus Christ. Oh, hallelujah.
Amen.
Do you want to say, Pastor, I want you to pray for me?
Je, unasema unataka mchungaji niombee?
There is this one situation in my life.
Kuna hali hii katika maisha yangu
Is a dry situation.
ambayo ni kavu mno.
I want a turnaround.
Nataka ubadilisho.
I want a turnaround.
Nataka ubadilisho.
I want a transformation.
Nataka kubadilika.
I want to see your hand.
Nataka nione mkono wako.
Raise up your hand. I want to see you.
Nyoosha mkono wako kama uko na hali kama hiyo.
That situation. Let me see your hand.
Wacha nione huo mkono.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante. Asante kwa mikono hiyo.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I think I'm going to call only one person up in front. The others, I'm going to pray for you where you are.
Nitawaombea pale mlipo, lakini nitaita mtu huyu mmoja mbele.
This young man, we have prayed for him for many, many, many years. We have prayed. Even January, I prayed for him. Seeing him here is a miracle.
Kuona huyu kijana ambao tumemwombea miaka mingi, hata Januari hii nimemwombea, sasa kumuona hapa ni muujiza.
Husband to Julia, please come over here.
Njoo hapa mme wa Julia.
Come up.